Lakini kubwa zaidi, kwa mujibu wa imani yangu, kila unalolifanya muweke Mungu mbele, usiweke akili zako mbele. Watu wanafikiri, watu wana maarifa, lakini naamini mwenye maarifa zaidi ni yule aliyekuumba. So mimi naamini kuna Mungu. Sasa siwezi kupinga mtu akisema hakuna Mungu, hiyo siwezi nikapinga hata kidogo, siwezi nikapinga. Lakini naamini kuna Mungu na Mungu ana uwezo wa ajabu kuliko binadamu. Hiyo ni imani yangu. Sasa siwezi nikakulazimisha uamini kile ninachokiamini. Kwa hiyo lugha alizungumza mwenzangu au kijana wangu hapa, anasema T.R.Msigwa kuwa na semina na wafanyakazi au na watu baadhi. Binadamu na hasa historia, kama ni mwanahistory mzuri, fanya hata uchunguzi mdogo tu, utaona watu wanauza nyumba ya urithi, mwingine anakwenda China, muda mrefu si mrefu mtaji umepotea, hakuna kinachoendelea. Wanaanza kukimbilia kwenye mambo ya nyota na uchawi na kadhalika. Ni kwa sababu ni wavivu wa research. Ili mradi wewe unafanya kitu fulani na yeye atataka kufanya ili awe kama yeye. Hiyo iko katika sehemu pana zaidi, katika mambo mengi sana. Leo utaona anaibuka kiongozi wa dini huyu, kesho anaibuka huyu, kesho huyu kasema hivi. Jogoo wakiwa wengi usiku huwa unaharibika. Lakini kuna baadhi ya watu wako madhubuti. Ni swali moja aliyomuuliza aliyomshawishi, ofisi yako iko wapi? T.R.Msigwa, kwa mujibu wa kauli ya kijana, anasema T.R.Msigwa, umewapa ujasiri watu wengi, lakini ni kabla ya wewe. Lakini unaponiita upande wa pili, maana yake umeniona mimi sina maarifa, huku ninapokwenda sipo, kwako ndo kuzuri zaidi. Sasa kuna yule mwenye kutafakari, atajua anachofanya na atafanya anachojua. Kuna mtu anahangaika, hajui cha kufanya, anaona huenda njia hii atapata mafanikio haraka, na hatimaye anakuwa hana alichofanikiwa. Kwa hiyo nukta ya kuyasema haya ni kumwambia na kuwaambia, usiwe na shaka, T.R.Msigwa anajua alipotoka, anajua alipo na anajua anapoelekea, lakini mbele kuna Mungu. Kwa hiyo hujuma tunaziona nyingi, mikakati ni mingi, mbinu ni nyingi, lakini tunaamini hakuna kinachoweza kushindikana kama uko kwa dhati mbele ya Mungu wako, yaani umejikabidhi kwa Mungu wako, utafanikiwa tu. Unaweza ukachelewa kidogo, ukayumba kidogo, lakini naamini hautoanguka kama unamtegemea Mungu. Hii ni nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya pili, amenitembelea rafiki yangu mmoja hapa. Yeye amekutana na bahati mbaya akagundulika kuwa ni positive na akahangaika, yani akachanganyikiwa kutokana na hali iliyomkuta. Bado binti, sidhani kama ni mzee sana, sikumuuliza miaka yake, lakini bado ni mtu wa kawaida tu. Bado ana harakati zake, ana ndoto zake, ana shughuli zake anafanya. Lakini akakutana na T.R.Msigwa. Yeye ni mhangaikaji kidogo, mfanya biashara. Akakutana na T.R.Msigwa. T.R.Msigwa akamhudumia, naye kaniona huko kwenye mitandao huko, akawa negative. Sasa akatafuta kipimo ambao mnakijua, sipendi hata kutaja jina lake, akagundulika positive. Ikamvuruga zaidi, ikamvuruga zaidi. Baada ya muda akaacha kula karanga, nayo ikamchanganya zaidi. Sasa akawa na magonjwa tofauti tofauti yanamtokea. Yeye itikadi yake anasema anaokopa sana kuzungumza na T.R.Msigwa kwa Kwa sababu T.R.Msigwa anajisikia sana kama vile anatizama kwa jeuri au vipi. Akayasema yale ambayo yaliokuwa ndani ya nafsi yake ambayo ameona ni vyema ayazungumza. Yuko na mwenzake, mwenzake ndio kiboko kweli kweli, maana huwa ananipa habari nyingi kweli akija. Yeye si msemaji sana. Sasa nikawa nimepotea kidogo, nikawa nimetoka nje ya Dar es Salaam, lakini baada ya muda nimerudi Dar es Salaam. Niliporudi nikamwita. Leo bahati nzuri akawa amefika. Akanihadisia vizuri sana. Nikamueleza, nikaona niliseme hili kwa sababu lina wengi. Na kwa nia njema, sisemi kwa dhamira mbaya, kwa nia njema kabisa. Uelewa wa baadhi ya Watanzania hasa wale waliokaa shule unasikitisha sana. Sana. Wala usishangae kama mtu mmoja alikuwa ananiambia T.R.Msigwa, usibabaiki na wasomi wa taifa hili hata kidogo. Kabla sijaingia katika mapambano rasmi alikuwa akinihusia.